Hii ni makala maalum ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT ambalo limetimiza miaka 41 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1981 chini ya sheria ya uanzishaji wa mashirika namba 23 ya mwaka 1974 sura ya 119 mabano ri 2002. Shirika lina uwezo wa kufanya biashara na kuingia mikataba lenyewe kwa kutumia jina lake na uwezo wa kununua na kutenganisha mali yoyote inayohamishika na isiyohamishika. Akizungumzia historia na sababu ya kuanzishwa kwa shirika hilo, afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajabu Mabele anaeleza.
Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa tarehe 1 Julai mwaka 1981. Ilianzishwa kwa amri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wa mashirika ya umma namba 3 1 katika mabano ya masheria ya uanzishaji wa mashirika ya umma ya mwaka 1974, na baadaye ikaja kufanyiwa marekebisho, ilifanyiwa amendment mwaka 2009 kwa kuongezea baadhi ya vipengele katika sheria ile ya kwanza, sheria mama iliyoanzisha shirika, sheria namba 3 ya mashirika ya umma. Lengo la kuanzisha SUMAJKT ilikuwa ni kusaidia kuhakikisha kwamba SUMAJKT inaisaidia serikali katika kupunguza gharama za kulea vijana. Faida mojawapo, lengo hilo limefikiwa. SUMAJKT inazalisha mali, sehemu ya kile kinachozalishwa, faida inayopatikana katika kile kinachozalishwa inatumika katika malezi ya vijana. Shirika la SUMAJKT vile vile linatumika kama sehemu ya stadi za kazi kwa vijana. Vijana wanaokuja ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa wanajifunza stadi za kazi kupitia SUMAJKT. Wanajifunza vitu vingi ambavyo wanaviweka katika uhalisia, practical. Practical zao wanazifanyia ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wanapata theory darasani, lakini vile vile wanafanya practical. Miradi ya SUMAJKT inatumika vile vile kupunguza tatizo la ajira nchini. Kampuni ya Sumagard ambayo ni kampuni tanzu ya SUMAJKT imeajiri vijana wa Kitanzania kwenye shughuli za ujenzi zaidi ya 14,000. Kampuni ya usafi ya SUMAJKT imeajiri vijana wa Kitanzania zaidi ya 1,000. Wanafanya shughuli za usafi na wanapata kipato ambacho kinawezesha kuishi. Na sisi ndio lengo letu, tufanye vizuri, tuwe na shirika kubwa linalofanya biashara kubwa na lenye uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata anaeleza namna shirika linavyotekeleza majukumu yake.
SUMAJKT pia inajishughulisha na shughuli za uzalishaji mali katika sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya ujenzi. Katika sekta ya ujenzi, SUMAJKT ina makampuni matatu ya ujenzi katika nyanja mbalimbali. Tukianza na kampuni ya ujenzi wa majengo na mabarabara inayojulikana kwa jina la SUMAJKT Construction Company Limited, na kampuni hii ipo nchi nzima kwa maana ya kwamba imegawanyika katika kanda 7 za ujenzi, ambapo tuna kanda ya mashariki na kanda ya kaskazini.
Tuna kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Kati, tuna kanda ya Magharibi, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini na kanda ya Kusini. Kwa hiyo kila mkoa kampuni hii ipo. Lakini pia katika sekta hii ya ujenzi tuna kampuni ya umeme. Kampuni ya umeme inayoitwa kwa jina la SUMAJKT Electrical Company Limited inayofanya kazi zote za umeme pamoja na usambazaji wa umeme katika maeneo ya miji, vijiji na maeneo mengine hapa nchini. Na hivi sasa kampuni hii inaendelea kusambaza umeme wa REA katika maeneo ya Morogoro, Shinyanga pamoja na Simiyu. Pia katika sekta hii ya ujenzi tuna kampuni ya ushauri wa majenzi ambayo inaitwa SUMAJKT Consultancy Bureau Company Limited. Kampuni hii ni kampuni ya ushauri ambayo pia iko chini ya SUMAJKT. Na miongoni mwa sekta nyingine iliyoko chini ya SUMAJKT ni sekta ya viwanda. Katika sekta hii kampuni mojawapo ni SUMAJKT Bottling Plant Company Limited. Ni kampuni ya kiwanda cha maji. Inamiliki kiwanda cha maji kilichopo pale Mugulani, Dar es Salaam, na kinazalisha maji ya kunywa yanayojulikana kama Uhuru Peak, ambayo ni maji pendwa hapa Tanzania na yanatumika maeneo mbalimbali, ikiwa ni kwa watu binafsi, maeneo ya maofisi, kwenye sherehe na maeneo mengi katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia katika chini ya hii sekta ya viwanda tuna SUMAJKT Garment Factory Company Limited. Hiki ni kiwanda cha nguo kilichopo Dar es Salaam kinachoshona nguo kwa makampuni mbalimbali, kwa watu binafsi, katika kampuni za ulinzi, lakini pia na watu binafsi. Pia katika sekta hii ya viwanda tuna kiwanda pia cha SUMAJKT Leather Product. Hiki ni kiwanda cha bidhaa za ngozi kilichopo Dar es Salaam. Kiwanda hiki kinatengeneza viatu ambavyo vinatumika katika majeshi yetu yaliyoko hapa nchini. Tuna kampuni iliyoko chini ya sekta hii inayoitwa SUMAJKT Chang'ombe Furniture Company Limited. Hiki ni kiwanda cha samani kilichoko Dar es Salaam Chang'ombe, na kiwanda hiki kwa kweli kinajihusisha na utengenezaji wa furniture za aina zote, furniture za nyumbani zinatumika nyumbani, lakini pia na furniture za maofisi na maeneo mengine. Tuna kiwanda cha SUMAJKT Mlale Mills Company Limited. Hiki ni kiwanda cha kuchakata nafaka na kiwanda hiki kipo Mlale, Songea. Kinazalisha unga wa sembe ambao unauzwa maeneo mengi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Aidha, shirika linakamilisha pia uanzishwaji wa viwanda vingine. Tuna kiwanda cha mabati na misumari ambacho kinaitwa SUMAJKT Roofing Company Limited kilichopo Dodoma, ambacho muda sio mrefu kitaanza uzalishaji wa bidhaa hizo za mabati pamoja na misumari. Na pia kiwanda kingine ambacho kipo mbioni kuanza ni kiwanda cha taa za LED ambacho kinaitwa SUMAJKT Skyzone Company Limited. Kiwanda hiki nacho kipo mbioni kuanza, muda sio mrefu kitazinduliwa na kitaanza kuzalisha taa za LED ambazo zitatumika katika maeneo mbalimbali ikiwemo maofisi, kwenye majengo pamoja na taa za barabarani. Lakini pia sekta nyingine ambayo ipo chini ya SUMAJKT ni sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kupitia sekta hii SUMAJKT ina mashamba makubwa ambayo inaendesha kibiashara. Tuna shamba mojawapo linaitwa Chita Farm lililoko pale Eneo letu la Chita, na shamba hili kimsingi linatumika katika kuzalisha mazao ya mpunga. Na hapo hapo pia tuna shamba jingine kubwa ambalo linaitwa SUMAJKT Mgeta Plantation. Shamba hili ni shamba ambalo tulikabidhiwa na serikali na ni shamba kubwa ambalo lina miundombinu yote ya umwagiliaji. Na hivi sasa tayari SUMAJKT tumeshajikita katika uzalishaji wa zao la mpunga katika eneo hilo la Chita, na uzalishaji tayari umeshaanza, na tunategemea pia katika msimu wa kiangazi tutaendelea na kuzalisha mbegu kwa maana ya mbegu ya alizeti katika yale mazao ya mkakati, mbegu za alizeti, lakini pia tutazalisha mbegu za mahindi, lakini pia tutazalisha mbegu za soya, maharage ya soya ambayo kwa hivi sasa hapa duniani kuna uhitaji mkubwa sana wa soya. SUMAJKT imetekeleza miradi mbalimbali ya kitaifa. Kwa mfano, ujenzi wa ukuta wa Mererani katika mkoa wa Manyara, ujenzi wa ofisi za wizara kwa awamu ya kwanza uliofanyika Dodoma, ukuta wa Ikulu ya Chamwino iliyoko Dodoma. Hizo ni kazi ambazo zilifanyika pia katika kipindi cha nyuma zilishakamilika. SUMAJKT kupitia kampuni yake ya ulinzi inashiriki katika miradi ya kitaifa. Kwa mfano ulinzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Nyerere eneo la Rufiji. Katika sekta ya huduma na biashara, SUMAJKT pia ina mradi wa matrekta na zana za kilimo unaojulikana kwa jina la SUMAJKT Agri-Machinery Project uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam.
Aidha, SUMAJKT limefanikiwa kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo hapa nchini kwa kuweza kuuza matrekta na zana za kilimo, na hapa meneja mradi wa matrekta Kanali Lupi ana haya ya kueleza.
Mradi huu ulianzishwa rasmi hasa kwa kuunga mkono sera ya serikali ambayo ilikuwa Kilimo Kwanza. Tunakumbuka vizuri mwaka 2010 ndio hasa sera hii ilikuwa imepamba moto. Kwa hiyo SUMAJKT na sisi tulikuwa wadau katika sera hii kwa kuungana nao kwa kuanzisha mradi huu ili kuleta mapinduzi ya kilimo kwa wakulima wetu walioko maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Kwa maana nyingine, mradi huu ulianza ili mradi kuhakikisha unachangia ukuaji wa uchumi nchini hasa kwa kupitia kilimo. Kwa sasa mradi huu unajishughulisha sana na uuzaji wa matrekta aina ya New Holland pamoja na Farmtrac ambayo yameonekana yanafanya vizuri sana, na uuzaji wa zana zingine za kilimo ambazo ni disc plow ambayo ni majembe ya kulimia, na disc harrow ambayo ni majembe ya kuvunjia udongo. Kuna planter, irrigation pump pamoja na trailer za matrekta. Lakini pamoja na kufanya uuzaji wa zana hizo za kilimo kama nilizozitaja, kuna huduma zingine ambazo zinatolewa na mradi, ambao huduma hii ni huduma ya baada ya mauzo ambayo tunaita ni after sales service. Kwamba mteja akishanunua trekta vile vile anahitaji ushauri kwa ajili ya matumizi ya trekta hiyo. Kwa sisi mradi una wataalamu waliobobea, tunawatuma kwenda kwa wateja wetu au wao wenyewe kwa kuwasiliana na sisi wanasaidiwa. Vile vile kuna uuzaji wa vipuri, spare part. Sisi pale tuna idara ambayo inahusika na kuuza spare part za hayo matrekta ambayo sisi tunayauza ili kumpunguzia mteja kutojua ni wapi pa kupata spare zake ambazo Kwa trekta hilo ambalo sisi tumeliuza. Pamoja na hayo, vile vile kuna ushauri wa wataalamu juu ya matumizi sahihi ya zana za kilimo. Najua mtu anaweza akanunua trekta leo, lakini hajui matumizi sahihi ya trekta hilo au zana hiyo. Kwa hiyo sisi kwa kutumia wale wataalamu tunampa watu ambao wanamfundisha namna gani ya kutumia, namna gani ya kulima, namna gani ya kutumia halo na kila kitu.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Guard Limited anaeleza namna wanavyotoa huduma ya ulinzi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
SUMAJKT Guard ni kampuni tanzu ya Jeshi la Kujenga Taifa inayojishughulisha na shughuli za ulinzi katika nchi nzima. Shughuli hizi tunazifanya katika makampuni mbalimbali ya umma, kampuni binafsi, taasisi za umma, taasisi za dini na watu binafsi. Kampuni ilisajiliwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2008 na kuanza kazi rasmi tarehe 1 Februari 2010 ikiwa na lindo moja na jumla ya walinzi 7. Lakini wakati huo kulikuwa na wasimamizi wawili. Mpaka kufikia hivi sasa kampuni ina walinzi zaidi ya 14,750 na malindo nchi nzima zaidi ya 573. Lakini kampuni hii ilianzishwa kwa malengo gani? Moja ilikuwa ni kutoa huduma ya ulinzi kwa kutumia askari na mifumo ya kielektroniki. Lakini la pili ni kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye weledi wa ulinzi ambao wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa na wengine kwenye mafunzo ya mgambo. La tatu ni kufanya biashara. Kufanya biashara kwa kupitia tasnia ya ulinzi. Lengo kubwa tutafahamu kwamba ni sehemu ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, na moja ya majukumu yake ni kulisaidia shirika katika mapato ili nalo shirika liweze kulisaidia Jeshi la Kujenga Taifa pale ambapo kuna deficit budget. Lengo la nne ni kutoa ushauri kuhusu elimu ya ulinzi. Ni kutoa ushauri katika hii tasnia ya ulinzi kwa watu binafsi, makampuni, mashirika na hata katika taasisi zingine za serikali ambayo SUMAJKT Guard inafanya kazi nazo. Taratibu za uajiri katika kampuni hii ni zifuatazo. Moja, tunachukua vijana ambao tayari wameshafundishwa kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hawa tunaamini kwamba wana mafunzo ya awali ya kijeshi, lakini pia wana mafunzo mengine ambayo tunahitaji sisi. Vijana hawa tunawachukua. Lakini ya pili, tuna vijana wanaokuwa wamefundishwa kutoka Jeshi la Akiba, yani wamepitia mafunzo ya mgambo. Hawa nao ni kundi lingine ambalo tunawaajiri. Lakini la tatu ni wastaafu. Wastaafu wa vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza na wengine katika vyombo vyetu ambavyo vinatambuliwa kisheria. Basi wastaafu hawa nao huwa tunawaajiri. Kampuni inatoa huduma zifuatazo. Kwanza ni ulinzi wa kutumia watu, yani ile physical security. Lakini ya pili, tuna ulinzi wa kutumia vifaa vya kielektroniki. Katika vifaa hivi vya kielektroniki tuna matumizi ya control room, tuna matumizi ya mifumo ya umeme, yani waya za umeme, fensi za umeme, lakini tunatumia pia kamera maalum katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tuna ulinzi wa kutumia mbwa. Tuna mbwa maalum ambao wana mafunzo maalum, na katika baadhi ya maeneo Yanayohitajika, basi tunawatumia mbwa. Lakini tuna huduma ya zimamoto na uokoaji. Kampuni ina vifaa maalum vya zimamoto na uokoaji, ikiwemo mitambo maalum ambayo mpaka sasa kuna baadhi ya taasisi tayari inazitumia ikiwemo TANESCO.
Katika sekta ya ujenzi, SUMAJKT imezidi kupiga hatua na kufanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ile yenye sura ya kitaifa kwa wakati.
SUMAJKT Construction Company Limited ni kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT iliyoanzishwa mwaka 1998, wakati huo ikiitwa National Service Construction Department. Kampuni hii iliendelea na kazi zake za ujenzi mpaka mwaka 2004 ilipopandishwa daraja na kuwa daraja la kwanza katika nyanja ya ujenzi wa majengo na daraja la nne katika nyanja ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Halikadhalika, baada ya hapo vile vile ikasajili katika nyanja ya umeme. Mwaka 2018 SUMAJKT Construction Company Limited ilibadili jina rasmi sasa na kuwa SUMAJKT Construction Company Limited kutoka lile lililokuwa la awali la National Service Construction Department, yani NSD, na ikapanda tena daraja katika nyanja za barabara kutoka daraja la 4 na kwenda daraja la 3. Halikadhalika katika nyanja za umeme ilipanda daraja na kufikia daraja la kwanza. Kwa maana hiyo sasa SUMAJKT Construction Company Limited ikawa iko katika daraja la kwanza katika nyanja za majengo, daraja la kwanza katika nyanja za umeme, halikadhalika daraja la tatu katika nyanja za barabara. SUMAJKT imeendelea na taratibu zake za ujenzi katika mikoa yote ya Tanzania bara ikiwa na kanda zake za ujenzi 7. Kanda ya kwanza ipo kule kanda za kaskazini ambapo kuna mikoa ya Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro. Halikadhalika ina kanda ya kusini ambayo ina mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Pia ina kanda ya magharibi ambayo ina mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Katavi. Halikadhalika tunayo kanda nyingine ambayo ni kanda ya Ziwa, kule kuna mikoa ya Mwanza, Kagera, Mara, Geita na Shinyanga. Pia vivyo tunayo kanda ya nyanda za juu kusini ambayo tuna mikoa ya Mbeya, mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na mkoa wa Rukwa. Kumalizia tuna kanda ya kati ambayo ina mikoa ya Dodoma na mkoa wa Singida. SUMAJKT Construction Company Limited katika kipindi chake chote toka ianzishwe imekuwa na mafanikio mbalimbali. Moja ya mafanikio makubwa ni ujenzi wa miradi mikubwa ya kitaifa, mfano ujenzi wa ukuta wa Mererani ambao ulikuwa na kilomita 21 ambao ulifanywa kwa muda mfupi na kuukabidhi kama ilivyokuwa imeelekezwa. Ujenzi wa nyumba za viongozi wa serikali pale Mikocheni na Kijitonyama ambayo ilifanywa miaka ya 2014. Vile vile ujenzi wa majengo mbalimbali ya serikali kama ujenzi wa jengo la Tume ya Uchaguzi wa Taifa ambayo ilitekelezwa na kumalizika katika muda uliopangwa. Vile vile imeendelea kuaminika na kupewa miradi mbalimbali ya ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara mbalimbali katika mji wa serikali pale Mtumba, hususan awamu ya pili ambapo SUMAJKT ina miradi 8 katika ujenzi huo. Vile vile SUMAJKT imejiimarisha katika kuongeza vitendea kazi, kuongeza watendaji wake mbalimbali ili kampuni iweze kuwa na ufanisi zaidi. Niwakaribishe taasisi za serikali, mashirika ya umma na watu binafsi kuendelea kuitumia kampuni ya SUMAJKT kwa kuwa ni kampuni ya kizalendo, kampuni ya Kitanzania, kampuni ya serikali ambayo inafanya kazi katika viwango na ubora unaokubalika, inafanya kazi kwa wakati na inafanya kazi kwa gharama nafuu.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya umeme SUMAJKT Electric Company Limited, Major James Mhame, anaeleza namna kampuni hiyo inavyotekeleza majukumu yake.
Kampuni yetu ya SUMAJKT Electric Company Limited Inajihusisha na kazi zifuatazo: kazi ya kusambaza umeme vijijini ambazo ziko chini ya taasisi ya REA, pamoja na kazi za kusambaza umeme ambazo ziko chini ya shirika la umeme Tanzania ni TANESCO. Na kazi hizo zimegawanyika. Tunasambaza umeme wa kati medium voltage wa 33 kilo voltage, na tunasambaza pia umeme wa kati low voltage wa 0.4 kilo voltage. Pia tunafanya kazi za matengenezo ya transformer zilizofuata hitilafu mbalimbali kwenye laini za umeme. Ni kampuni ambayo inatoa huduma zake katika viwango vya juu, kwa maana ubora wake ni ubora wa hali ya juu. Na ubora huu tunaufikia kwa sababu tuna wahandisi wanaotambulika na bodi ya wahandisi Tanzania, ni registered engineers, na ndio wanaosimamia na kuratibu kazi hizo. Huduma zetu zinatolewa kwa wakati kulingana na matakwa ya mteja. Tunaposainiana mikataba, kama ile kazi ni ya miezi 6, miezi 2, basi tunaisimamia na kuhakikisha kwamba ndani ya hiyo miezi kazi hiyo imeisha na tumeikabidhi na yenye ubora unaotakiwa. Tatu, kampuni hii inahakikisha huduma zake ni za gharama nafuu.
Kwa upande wa kampuni ya ushauri Majenzi, nayo imezidi kutekeleza miradi mbalimbali kwa ufanisi na weledi mkubwa.
Hii ya ushauri elekezi katika majenzi inafanya shughuli katika nyanja mbalimbali, hususan katika kutoa ushauri, lakini pia kusimamia miradi mbalimbali ya majenzi inayofanyika ndani ya nchi. Lakini cha tatu pia ni kusimamia mikataba ambayo inatekelezwa katika sekta nzima ya ujenzi. Katika lugha ya Kiingereza wanaita kama contract administrator. Kampuni hii inatekeleza majukumu hayo kwa kupitia vitengo vyake vitatu, ambayo ni kitengo cha kwanza ni kitengo cha usanifu majengo, yani architectural services. Kitengo cha pili ni kitengo cha uhandisi ushauri, yani consulting engineering, na kitengo cha tatu ni kitengo cha ukadiriaji majenzi, yani quantity surveying. Majukumu haya yanatekelezwa kupitia wataalamu wake ambao wapo ndani ya kampuni, ambao baadhi yao ni watendaji wa serikali na wengine ni maafisa wa jeshi. Tumeweza kutekeleza miradi hii kama ujenzi wa madarasa ya Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini pia ubunifu na usimamizi wa mabweni ya wanafunzi katika Chuo Kikuu pia cha Mzumbe. Pamoja na hayo ni ubunifu na usimamizi wa majenzi ya mabweni ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mweka kule mkoani Kilimanjaro. Lakini pia tumeendelea kutekeleza miradi mingine mbalimbali ya ubunifu kama miradi ya baadhi ya majengo ya TRA ya mikoa. Pia tumeendelea kutekeleza kusimamia mikataba ya ujenzi, yani kama contract administrator katika washitiri mbalimbali wakiwepo pia GIPSA na taasisi nyingine za watu binafsi na nyingine za zisizo za kiserikali. Lakini pia kampuni imeweza kutoa gawio kwa shirika, yani kwa SUMAJKT makao makuu. Na tatu, kampuni imeweza kuendelea kutoa mafunzo kwa vijana ambao wanakuwa wanahitaji mafunzo kwa vitendo wanapokuwa katika masomo yao katika vyuo vikuu au vyuo vya ufundi. Lakini pia hata wale wanaomaliza wameweza kujisajili hapa kwenye kampuni Na wameendelea kupata mafunzo ya internship, na baadhi yao wameweza kusajiliwa katika bodi zao husika na wengine kupata ajira katika kampuni, lakini kupata hata ajira katika serikali na taasisi zingine mbalimbali. Kwa hiyo hayo ninaweza kusema ni sehemu ya mafanikio ambayo tunaweza kujivunia kampuni toka ambapo imeweza kuanzishwa.
Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT linazingatia ubora katika uzalishaji wa bidhaa zake na huduma linazozitoa kuendana na uhitaji wa soko.